Pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja kutoka kaunti ya Kakamega wamerai wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono mwaniaji urais kwenye muungano huo Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Akiwahutubia wakazi wa Bondeni, eneo bunge la Likuyani, kwenye mkutano wa kampeni zake, Barasa amewataka kumuunga mkono kama gavana wa pili wa Kakamega pamoja na mgombea mwenza Ayub Savula.
Emmanuel Wangwe tutatoboa. Ile timu ingine ya kina Musalia Mudavadi, wale jamaa wamepotea, wamepotea, wamekuja kudanganya Waluhya. Mnataka 70% Wetangula awe National Assembly Speaker. Mnataka 70% ya Waluhya Musalia wewe uwe waziri. Amwambii watu mnataka kufanyia nini hawa watu wa Western. Nyinyi mnataka kura zenyu ziende kwa Tangatanga ndio Musalia awe waziri. Nyinyi mnataka kura zenyu ziende kwa Tangatanga ndio Musalia Wetangula awe National Assembly Speaker. Hawa watu mnawatumia vibaya.
Kura ya ugavana. Ugavana inataka mtu ambaye ni mtendakazi. Hapana mtu wa drama, hapana mtu wa vipindi. Na mimi niko na timu thabiti hapa. Niko na timu ya MPs 12. Niko na timu ya MCAs 60.
Walisema hawataki BBI, wakatoa nafasi ya waziri mkuu. Hiyo ndio yenye wametupatia sisi kama Waluhya. Mnakubali hiyo? Na wale wengine ambao tuko ndani yetu, sisi watu wa Azimio tumesema tunawapatia kibeti ya Kenya, tumewapatia kisu ya Kenya.
Sisi tunachagua Raila kwa maana hajatuambia sisi Waluhya akitupatia Oparanya na Marende tupeane 70%. Ametupatia for free, si ndio? Ametupatia for free. Kwa hivyo sisi tunaona anapenda sisi watu wa Western, si namna hiyo? Wamama muko? Alafu ametupatia Martha Karua mwenye ni msafi kama